Kutoka madhabahuni nitasoma meseji yako muda si mrefu.
Usione aibu.
Kabisa.
Mshinde shetani kupitia madhabahu ya Yesu Kristo.
Ni Yesu amekuponya.
Kwa kukiri kwa kinywa chako yale Mungu ameyafanya.
Ni Yesu. Yote.
Wakati huo ukinipatia mkono, na Yesu akusaidie matatizo yasikurudie tena.
Yes. Amalize yote Yesu. Yes.
Endelea kumpa Yesu makofi.
Ndio.
Yes. Na wewe unayetufuatilia kwa redio, kwa YouTube pamoja na television,
Yes. Ndio. Ndio.
kama kuna jambo Yesu amekufanyia, ziko namba za simu ambazo zinapita.
Yes.
Unaweza kuandika message au ukapiga simu moja kwa moja ili kuelezea mambo ambayo Mungu amekufanyia kupitia ibada hii.
Ndio. Yes. Yesu ametenda.
Yes, makofi makubwa zaidi kwa Yesu.
Yesu ametenda.
Yes, yes.
Usikae kwenye kiti chako.
Makofi makubwa zaidi kwa Bwana Yesu.
Yes.
Makofi makubwa zaidi kwa Yesu.
Amina.
Yes.
Unapokanyaga madhabahuni, yale Yesu ameanza kufanya anayamaliza kupitia madhabahu hii.
Ndio. Yote. Amina.
Yaliyosalia na yenyewe yatamalizika.
Leo leo.
Usidharau kile Yesu amefanya.
Amina.
Na mimi sasa niko tayari
Yes.
Ndio.
kusikia kile ambacho Yesu amekifanya katikati yetu.
Amina. Yes, usikae kwenye kiti chako.
Baba kuhani, pana kijana hapa anasema ameumwa kichwa, ilipelekea alikuwa anashindwa kuongea, pia alikuwa anashindwa kunyanyuka mwenyewe. Akitaka kunyanyuka wazazi wake wanamshikilia. Hapa amekuja akishikiliwa na wazazi wake, ameingia kanisani. Uliposema kila mtu aguse panapomuuma, akakamata kichwa, anashangaa ugonjwa umeisha, amenyanyuka, anaongea mwenyewe, anatembea bila kushikiliwa. Yuko tayari.
Kwa nini makofi yako ni machache?
Yes.
Mpe Yesu heshima anayostahili kwa makofi na vigelegele vikubwa.
Yes. Amina baba.
Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa God Gave David.
Unaitwa
God Gave David.
Godi David.
God Gave David. Ndio.
Ehe, nini kimetokea?
Nilikuwa nimeanza kusumbuliwa na kichwa tangu siku ya Jumatano, tangu Jumatano hadi jana Alhamisi.
Tokea siku ya Jumatano. Ehe.
Leo sasa ndo kichwa kilikuwa kimenikamata, siwezi kutembea, siwezi kuongea, siwezi hata kuinama, siwezi kufanya kitu chochote, hadi ndugu zangu nyumbani walikuwa wanalia.
Ehe.
Lakini baada ya kuhani kusema tushike sehemu ambayo ilikuwa inauma, namshukuru Mungu nimepona.
Kichwa kimeachia na umesimama unatembea peke yako.
Kichwa kimeachia, hata kuinama ndio, hata kutembea natembea mwenyewe.
Ulikuja na nani?
Nimekuja na mama
Hebu muite mama yako. Mama yako iko wapi? Hebu mpigie Yesu makofi tena. Mama anaitwa nani?
Veronica Nyambi.
Anaitwa Veronica Nyambi.
Veronica Nyambi.
Hebu kimbia mbele mara moja kama uko hapa.
Makofi makubwa kwa Yesu wanagomeni.
Ongeza makofi mengine ambao ni mazuri kwa Yesu Kristo.
Chapa mikono, chapa, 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 chapa. Sema tayari.
Manake walikuwa wamekushikilia sasa
Ndio, nimekuja hapa nimeshikiliwa.
kabisa, ulikuwa huwezi kutembea peke yako, hata kuongea.
Hata siwezi kuongea, siwezi kuinama, siwezi kufanya kitu chochote. Lakini namshukuru Mungu, baada ya maombi nimepona.
Umepona sasa, unaongea mwenyewe.
Ndio. Naongea mwenyewe, natembea mwenyewe.
Kwa nini makofi yako ni ya wasiwasi? Piga makofi mazuri zaidi kwa Yesu Kristo.
Yes. Mama yake tayari amefika.
Mamake amefika.
Huyu ni nani?
Mama yake.
Mamake mzazi.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Veronica Nyambi.
Veronica.
Ndio.
Nini kimetokea?
Nashukuru Mungu, huyu kijana kweli jioni ilikuwa toka jana jioni alipatwa na homa kali ghafla, alafu alipata kulegea, alishindwa kuinuka wala kufanyaje, bali tu tukasimama kuomba maombi kumwombea, lakini wakati huo alilegea sana.
Ehe. Ehe. Hawezi hata kutembea. Ehe. Ehe.
Baadaye tukaanza kufunga safari ya kuja huku.
Kanisani.
Kuja huku njiani alikuwa anasema, mama, kichwa kinaniuma sana. Nikamwambiaje, tutakapokanyaga tu pale utapata uponyaji.
Ngomeni utapata uponyaji.
Utapata uponyaji.
Ehe.
Basi tulipofika hapa akakaa kwenye kiti, nikawa nafuatisha maombi yote yote mpaka pale kuhani uliposema kwamba utakutanishwa na watu sahihi, nguvu za giza, uchawi nini.
Ndio?
Alafu baadaye ukasemaje, shika panapouma, na yeye akashika panapouma.
Ehe.
Nikaona mtu yuko Vizuri, akasema mama, mimi natoka mbele, ngoja nikashuhudie.
Kasimama mwenyewe.
Na
Anatembea mwenyewe.
mimi
Pigia Yesu makofi mazuri na vigelegele vikubwa zaidi.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina papa.
Amen.
Njoo unishike mkono. Yesu aliyekuokoa na mauti amalize na matatizo yote yaliyosalia kwenye maisha yako na yasirudi tena.
Ndio. Tena.
Hebu sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Ehe.
Kwani kuna dada hapa kwa miaka 3 amesumbuliwa na uvimbe, lakini baada ya kukanyaga kwenye ibada ya leo na maombi ya sasa hivi amepona papo kwa papo na uvimbe haupo tena.
Uvimbe umemsumbua kwa muda gani?
Miaka 3.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Grace Chepa.
Unaitwa Grace.
Grace Chepa. Ndio.
Grace,
Ulikuwa tumboni baada ya muda mrefu. Nikienda hospitali
ulikuwa tumboni. Ehe, ni kwa muda gani?
Baada ya miaka 3.
Miaka 3. Sasa Yesu anakushangaza sasa hivi.
Cha ajabu leo nimeingia kanisani, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Uvimbe umepotea.
Sijasikia chochote na tumbo limepotea.
Tumbo limepotea.
Ndio.
Uvimbe umekimbia.
Hamna tena.
Kila tatizo uliloingia nalo kwenye ibada ya leo likimbie na kukuachia mwenyewe. Ruka juu, sema imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Yesu Kristo aliyeondoa uvimbe kwenye mwili wako aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Amen.
Tena.
Ehe.
Baba,
Kwani kuna mama hapa ametokea Burundi, anasema mme wake alikuwa na sukari kwa miaka 9.
Ndio. Miaka 9 sukari.
Lakini imefika ndani ya miezi 2 hali ikawa ni mbaya.
Ehe.
Akawa hawezi kabisa kunyanyuka kitandani.
Ndio.
Lakini anasema amemuunganisha kwenye maombi ya sasa hivi, ana picha yake kwenye simu.
Ehe.
Uliposema kila mtu aguse mahali palipo na tatizo, yeye kagusa picha ya mme wake iliyoko kwenye simu.
Ehe.
Anasema hapa hapa sasa hivi amempigia simu kwamba kule amenyanyuka na nguvu zote sasa hivi.
Kanyanyuka kitandani na ana nguvu zote.
moja kwa moja
Hebu nyanyuka juu, mpigie Yesu makofi makubwa.
Yes.
Na vigelegele vikubwa. Inua sauti yako, ongeza vigelegele vya juu zaidi.
Yes.
Ongeza tena mikono mikubwa kwa Yesu.
Ay, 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 ay. Hey.
Yesu anajibu.
Amejibu na leo.
Anajibu.
Atajibu na kwako.
Yesu anajibu.
Oho.
Anajibu kwa wakati.
Wewe.
Yesu anajibu. Huyu Yesu. Anajibu. Huyu Yesu. Yesu anajibu. Anajibu kwa wakati. Ukimuomba Yesu. Anajibu. Anajibu kwa wakati.
Makofi na vigelegele vikubwa.
Amina.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Johari.
Unaitwa?
Johari.
Johani.
Ndio.
Unatokea wapi?
Burundi.
Mtu wapigie makofi watu wote wa Burundi.
Ay, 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 ay.
Karibu sana Ngomeni.
Asante.
Nini Yesu amefanya saa hii?
Ulikuwa huku naomba, nikawa nimeshika simu nikajiungamanisha.
Ehe.
Mume wangu amesumbuliwa na kisukari miaka 9.
Ehe.
Akawa amezidiwa.
Amelala.
Amelala.
Ehe.
Nikaja huku.
Ndio.
Ndo nashika simu natia juu.
Ehe.
Ndo anashimama, ameanguka, kashimama, kanambia amepona.
Umempigia simu sasa hivi.
Ndio.
Kashasimama kwenye kitanda.
Ndio.
Anatembea mwenyewe.
Ndio.
Anajisikia vizuri.
Vizuri.
Yeye aliyemponya sukari aondoe na matatizo yaliyosalia kwenye maisha yake na yasirudi tena.
yote
Njoo nishike mkono mama.
Oh.
Yesu amekukumbuka.
Ndio.
Yeye aliyemaliza magonjwa ya mume wako amalize na matatizo yaliyosalia kwenye familia yako Na yasirudi
yote, Ndio. tena.
Baba, kuna shuhuda hapa.
Ndio.
Kuna babu mmoja kutoka Mwanza ndo kaingia leo.
Ehe.
Alikuwa anasumbuliwa na pingili za mgongo.
Ehe.
Hawezi kuinama.
Ndio.
Uliposema ashike mahali panauma, akashika.
Ehe.
Amesikia amefunguliwa na anaweza kuinama.
Pingili zimepona.
Ndio.
Na sasa anainama vizuri.
Ndio.
Makofi kwa Yesu popote pale ulipo. Nasema heshima na utukufu kwa Yesu Kristo.
Amina.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Edward Machaine.
Ni baba.
Nimetoka Edward Machaine.
Unaitwa? Ndio, nini Ediga?
Pingili zilikuwa zinanisumbua muda mrefu.
Ndio.
Nilipima Mwanza wakaniambia zimepinda, zimeliwa na wadudu.
Pingili zimeliwa.
Ndio.
Ehe.
Nikawa nashindwa kukaa, kiuno kinauma.
Ndio.
Nikaamua kuja huku.
Ndio.
Nimefika jana.
Ehe.
Hata hivyo nimechelewa kuingia kanisani kwa sababu ya umbali.
Umbali wa mahali ulipokuwa.
Ndio.
Uliposhukia.
Ndio.
Lakini sasa baada ya kuingia huku nini kimetokea?
Baada ya kuingia tu humu ndani.
Ehe.
Nashangaa uliposema shika na mimi nikaanza kufanya mazoezi.
Hey.
Napinda sasa hivi kiuno mpaka nasugusa chini mikono.
Hey.
Nilikuwa sigusi kabisa mchungaji.
Ehe.
Nilikuwa Nashangaa kabisa
Unashangaa sasa. kwamba maumivu yamepotea.
Yaani maumivu
Yesu Kristo kakuponya.
Yesu.
Yeye arejeshaye spare za mwili wa mwanadamu akurejeshe na kila kilichopotea kwenye maisha yako. Inua mikono yako, sema nimepokea uponyaji na matatizo yote yaliyosalia kwenye maisha yangu, sema leo yatamalizika na yasirudi tena kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Yesu akubariki mzee.
Baba kuhani, kuna dada hapa alipata taarifa msiba mamake mzazi.
Ehe.
Akiwa ametoka Marekani, akiwa angani kwenye ndege, kiuno kikaanza kuuma kama amefungashiwa mawe.
Ndio.
Amefika msibani, ikawa msiba ni wa shida kwa sababu alikuwa anaumwa sana.
Ehe.
Amemaliza mazishi akaja akapanga kuja Dar es Salaam.
Ehe.
Akaona ngoja kwanza kabla hajaenda Marekani afike kwa Kuhani Musa. Amefika hapa akiwa hadi tete.
Ehe.
Ghafla mambo liongoza sasa hivi maombi hapa. Amegusa kiuno kimeachia.
Kiuno kimeachia.
Yuko safi kabisa.
Amefunguliwa Makofi mengine kwa Yesu popote pale ulipo.
kabisa. Yes.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Asteria Lipinda.
Asteria, unaishi wapi?
Naishi Marekani.
Unaishi Marekani. Hongera sana.
Asante.
Ehe, nini kilitokea?
Wakati niko safarini ndani ya ndege nakuja kwa ajili ya wa mama yangu mzazi.
Kwa ajili ya msiba
Yaani nilikuwa na maumivu makali sana ya kiuno. Yaani nimesafiri kwa shida.
Ndio.
Namshukuru Mungu tukamzika mama salama. Sasa leo asubuhi nimeamka kiuno kama nimefungwa mawe, yani maumivu Kimezidi kuuma.
kimezidi kuuma. Kama vile umefungiwa mawe.
Ndio. Nikamwomba binti yangu, tumekuja kanisani.
Akulete kanisani. Ndio.
Wakati maombi yanaendelea, watumishi wakawa wanasema jamani simameni. Mimi siwezi kusimama, yani kiuno kinauma.
Unaumwa sana.
Yani maumivu makali.
Ehe.
Wakati unasema kwamba shikeni sehemu zile ambazo zinauma, Nikawa nimezungusha hii mikono najikandamiza kwenye hiki kiuno.
ndio. Ehe.
Ghafla nikakuta yani yale maumivu yote yamekata, yani kiuno kimeachia na niko safi kabisa.
Uko safi. Hebu inama ujaribu tena, cheki anaruka kabisa. Wewe ongeza mikono mingine kwa Yesu Kristo.
Wewe
unishike mkono Yesu Kristo aliyeondoa maradhi katika mwili wako, aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Oh.
Ongeza makofi mengine kwa Bwana.
Yes. Bwana Yesu Kristo atukuzwe kwani.
Amina.
Yesu mtenda miujiza ametenda miujiza kwa huyu mama.
Ehe.
Mama huyu amesumbuliwa na kichwa muda wa mwezi mmoja.
Kichwa kinamsumbua mwezi mzima.
Mwezi mzima kichwa kinamsumbua.
Ehe.
Na maumivu yale yalimpelekea kuwa mtu kama ambaye amechanganyikiwa.
Ndiyo.
Anapiga kelele usiku, asubuhi na mchana Kwa sababu ya maumivu ya kichwa.
kwa sababu ya maumivu. Ndiyo.
Lakini ikaenda mbali, ikafika hatua sasa mpaka akawa amekata kauli.
Amekata kauli kwamba hawezi kuongea.
Hawezi kuongea, afumbui macho Wala kutembea atembei.
kwa sababu ya maumivu. Ehe.
Sasa ndugu zake leo kufika ngomeni, kuna watu ambao wamempa msaada wa kufika hapa.
Ehe.
Hakuweza kufika mwenyewe.
Wakamleta Ehe.
hapa ngomeni. Yaani alikuwa ameshikiliwa, amebebwa.
Ndiyo.
Sasa maombi alipokuwa anaendelea ya ufungulivu, hapo unapomuona madhabahuni, anasema kwamba amepanda madhabahuni mwenyewe.
Mwenyewe.
Yule ambaye
mtu aliyeletwa akiwa amebebwa. Kwa nini makofi yako ni machache? Ungeinua mikono ukampigia Yesu makofi ambayo ni ya juu zaidi.
Amen.
Ehe, unaitwa nani dada?
Naitwa Stua Isa, natokea Mbagala Kizuiani.
Unatokea Mbagala?
Ndio.
Nikupe hongera au nikupe pole?
Unipe hongera.
Hongera sana kwa sababu Yesu amekushindia juu ya magumu uliyokuwa unayapitia.
Ndio. Ndio.
Ehe, umeletwa kabisa hapa leo.
Ndio, nimeletwa hapa na mume wangu.
Umeletwa na nani?
Na mume wangu na mama yangu na wifi yangu.
Wako wapi?
Pale
Eh?
Waje.
Wako pale wamekaa kwenye viti.
Hebu muite kwanza mume wako na wifi waje mara moja hapa.
Mume wangu na wifi yangu na mama yangu, njoeni mpe madhabahuni.
Mmeitwa mje madhabahuni mpokee mkono wa Yesu Kristo.
Ay.
Oho!
Ehe.
Ay.
Kwa hiyo hali yako ilikuwa mbaya sana.
Ilikuwa mbaya sana, nilikuwa nasumbuliwa na kichwa.
Kichwa.
Eh.
Ehe.
Nikawa hata siwezi kufumbua macho.
Kufumbua hata macho.
Nilikuwa siwezi kufumbua.
Ehe.
Napiga kelele.
Eh.
Nataka nikimbie niondoke.
Ehe.
Mwisho jana wakanipeleka hospitali.
Wakakupeleka hospitali.
Ndio.
Ehe.
Nilipofika hospitali wakanitundikia dilipu 4 za maji.
Ehe.
Baada hapo wakanipima vipimo wakasema na UTI.
Una UTI. Na upungufu wa damu.
Na mchafuko wa damu.
Na mchafuko wa damu.
Ndio.
Ehe.
Nilipata nafuu kidogo sana.
Kidogo sana.
Sana. Baada ya kurudi nyumbani kichwa kikaanza tena.
Umerudi nyumbani kikaanza upya.
Kikaanza tena, nikawa napiga kelele. Nataka nikimbie. Toka jana sijalala.
Haujalala kabisa.
Sijakula chochote leo siku ya 5.
Haujala chochote.
Sijakula chochote
siku ya 5 leo.
Lakini namshukuru Yesu kanipa nguvu ya kufika hapa madhabahuni.
Unachelewa, unajichelewesha mwenyewe kupokea muujiza wako. Kwa hiyo hapa kanisani siku ya 5 haujala.
Sijakula chochote, kila ninachopewa natapika, iwe maji, iwe uji, iwe chochote nakitoa.
Unakitoa.
Nakitoa.
Kwa hiyo hapa umeletwa, umebebwa sasa.
Nimeletwa hapa nikiwa macho hayafunguki, kichwa sana, wala mdomo.
macho hayafunguki, wala mdomo Lakini unashangaa sasa hivi unaongea, macho yanasikia, maumivu yamepotea, unatembea peke yako.
Lakini nashangaa macho yanasikia, maumivu Natembea peke
Mtu ambaye hujala siku 5, Yesu, kwa nini unamnyima makofi mazuri?
Sijala siku.
Yes.
Kwa hiyo huyo ni mume wako. Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Juma Asmani.
Juma Asmani. Nikupe hongera au nikupe pole mzee?
Unipe hongera.
Hongera sana kwa sababu Yesu ameshakuwa shujaa wako.
Yes.
Amekusaidia katika jambo hili ambalo lilikuwa ni gumu na kubwa.
Ni kweli.
Ni nini ambacho kimetokea?
Ni kama ulivyohadisia mwenyewe, zaidi sana kichwa ndio kinamsumbua sana. Kwa
Kichwa kimemsumbua sana.
Tena
na usumbufu wake ni amesumbua na familia sasa yote.
Ni kweli yani.
Kwamba ninyi hamlali. Hali ni mbaya.
Hali ni mbaya kufu.
Na hapa mmemleta, mmembeba.
Tumembeba tena tumekodi bajaji kufikisha hapa.
Mpaka bajaji kumfikisha hapa. Unashangazwa na Yesu kuona kinachoendelea sasa hivi.
Ni kweli.
Hebu mpe Yesu makofi ambayo ni makubwa tena. Kwa nini makofi yako ni ya kusuasua? Piga makofi yaliyo mengi na vigelegele vya kutosha.
Yes.
Sasa mheshimiwa, mnaishi wapi ninyi?
Naishi Mbagala.
Unaishi Mbagala? Tena leo leo nataka nikupe mtu muende naye kule nyumbani.
Ndio.
Baada ya kupona na kile kilichowasumbua kiko kule ndani kitoke leo leo.
Sawa.
Roka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Njoo unishike mkono. Yesu Kristo aliyekuponya na kuondoa maradhi na matatizo yaliyokuwa kwenye mwili wako, aondoe na matatizo yote yaliyosalia kwenye familia yenu na yasirudi tena.
Tena.
Hongera sana. Ibada ya leo itakapomalizika tawapa mtu mtaenda naye nyumbani. Biashara itakuwa imemalizika moja kwa moja.
Papo kwa
Amen.
Kwa nini usiruke juu ukampigia Yesu kelele za juu zaidi?
papo. Yes.
Yes. Kwani kuna muujiza hapa. Kuna mama ameteswa sana na nyonga.
Ndio.
Na pia alikuwa na mawe katika mfuko wake wa nyongo.
Ndio.
Na mama huyu leo anashangaa vitu vilivyotokea katika madhabahu hii.
Ndio.
Akiwa amezunguka kwa matabibu wengi. Na pia akiwa anajiandaa kwenda hospitalini kufanyiwa operation. Akachukua maamuzi ya kufika hapa Ngomeni. Pindi ibada tu ilivyokuwa inaendelea, ulitoa maelekezo kuwa ashike sehemu, mtu ashike sehemu yoyote anapoumwa Ndio.
ndio, anapoumwa, palipo tatizo.
Huyu mama akachukua hatua ya kuweka mkono katika tumbo lake.
Ndio.
Na zile sehemu ambazo anajua zina maumivu. Baada ya kumaliza maombi kujikagua, alikuwa na uvimbe, kautafuta hauoni.
Ametafuta uvimbe hauonekani.
Hauonekani.
Utalitafuta tatizo lako lilokuja nalo hapa, hautaliona tena.
Na baada ya kufika hapa madhabahuni, akasema mtumishi, naomba nijikague tena.
ndio,
Tukampa tena na msaidizi akaenda naye mpaka eneo la kujikagua. Amefika anatafuta kila kitu kilichokuwa kinamsumbua.
Na wasaidizi nao wakamsaidia.
Ndio.
Utatafuta wasaidizi na madaktari ndio watakaothibitisha kwamba HIV hakuna, pressure hakuna, sukari hakuna, mauti nayo hakuna.
Hakuna, Bye bye. Bye bye.
Ukajosema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Nasma Jumanne.
Ndio.
Nilikuwa na nyongo imejaa mchanga baada ya kufanyia check up ultrasound.
Nyongo Ilijaa mchanga.
Nyongo imejaa mchanga.
Manake mfuko wa nyongo, sio?
Na sehemu ya kizazi huku kulikuwa kumevimba.
Kizazi kilikuwa kina uvimbe.
Kina uvimbe. Wakaniambia infection imejaa. Kwa hiyo wameniambia baada ya wiki 2 nirudi.
Ndio.
Nilikuwa nasikia maumivu makali sehemu hizi, nilikuwa nabanwa sana. Lakini baada ya maombi hapa nikawa nimeshika sehemu inauma ya hapa kwenye nyongo na hapa kwenye kizazi.
Kwenye kizazi.
Nikasikia kama nachanganyikiwa, yani kama natetemeka hivi.
Unasikia kama tetemeko ndani ya mwili wako.
Miguu ilikuwa inatetemeka na mwili. Nikawa nalia sana, naomba Mungu aniponyeshe. Lakini baada ya kujikagua na kwenda kule kwenye hema na mhudumu kunikagua na nikathibitisha, naye nikamwelekeza hizo sehemu. Zilikuwa zimevimba kabisa hivi kulia na kushoto. Uvimbe umepotea na maumivu yale nilikuwa nasikia kwenye nyongo yamepotea.
Yamepotea, kila kitu kimepotea.
Kimepotea mtumishi.
Ninaamuru maadui zako na watesi na wataabishaji wa maisha yako wote, baada ya ibada hii wapotee kabisa kwenye maisha yako na wasirudi tena.
Amina.
Hongera kwa ushindi, na Yesu amalize kila tatizo lililosalia na lisikurudie tena.
Asante Yesu.
Baba, kuna muujiza hapa.
Ndio.
Kuna huyo dada aliumwa na tumbo kwa muda wa miaka 16.
Miaka 16 tumbo.
Ndio, linamuuma sana, anakosa usingizi.
Ndio.
Leo ulivyosema ashike mahali panapouma, akashika tumbo lake.
Ndio.
Baada ya kushika tumbo akasikia tetemeko, si tetemeko, mara kichefuchefu, akaenda akatapika sana damu.
Ndio.
Baada ya hapo ameona tumbo limepona na amefunguliwa.
Ameenda kutapika damu.
Ndio.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Irene Peter Msindila.
Irene, nini kimetokea?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo ndani ya miaka 16.
Tumbo linakusumbua 16 miaka.
Ndio. Nikienda hospitali wananipa tu dawa Flagyl, hamna chochote, wanasema hamna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa.
Lakini leo baada ya maombi pale umeniambia nishike nani Nishike tumbo.
tumbo.
Nikaanza kusikia moto unawaka tumboni. Pia nikawa naona tumbo linatetemeka. Mpaka nikashindwa kujizuia, nikainama chini. Waliponipeleka kule kwenye hema, ndio nikatapika vitu vina rangi ya
damu.
Baada naliona tumbo liko jepesi kabisa.
Baada ya hapo Tumbo limefunguka.
Amina.
Na ni jepesi kabisa.
Asante.
Unampunja Yesu Kristo makofi.
Haleluya.
Na utakuwa unajichelewesha. Yesu aliyekuponya magonjwa uliyokuwa nayo, aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi
Yesu
tena.
Lipuka kama radi, sema hayatarudi tena.
Hayatarudi tena.
Ndiyo, kwenye mitandao kuna semaje?
Kwenye mtandao Kilimanjaro kuna muujiza uliotokea.
Moshi Kilimanjaro.
Moshi Kilimanjaro.
Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Anaitwa Harriet Masawe, yupo Kilimanjaro, Rombo.
Rombo kabisa kule.
Amina. Namshukuru Mungu, macho yalikuwa yananiuma sana kwa muda wa miaka 4.
Ndio.
Wakati kuhani anaendelea na maombi, nimepona kabisa na Mungu ameniponya na amemponya bibi yangu pia, naye alikuwa haoni kabisa, sasa hivi anaona.
Macho yamefunguka moja kwa moja.
Amina.
Hiyo ni Rombo mpakani mwa Kenya.
Oho.
Wewe ulioko hapa, eneo lolote unalowakilisha na yoyote uliyemwakilisha, apokee uponyaji wake kwa jina la Yesu.
Wewe, lolote, yoyote, ay, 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 ay.
Ruka juu, sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa Leina, yupo Mwanza.
Leina yuko Mwanza.
Amina. Amina. Yesu amenisaidia, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kwa muda wa miaka 3.
Ndio.
Lakini kwa sasa nimepona. Mungu awape maisha marefu sana.
Makofi makubwa kwa Yesu Kristo.
Wewe
aliyeondoa magonjwa kwenye tumbo, aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Yesu Yes.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa Filipo Parote Nicodemus kutoka Manyara Kateshi.
Ndio.
Alikuwa anaumwa tonsils za shingo kwa muda wa wiki moja.
Ndio.
Lakini sasa hivi wakati wa maombi amepona kabisa.
Zimetoweka moja kwa moja.
Amina.
Yesu aliyepoteza tezi na uvimbe huu, apoteze na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Yesu Imekuwa.
Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anaitwa Ansila Ana Ramadhani Kibwereza.
Ndio.
Anamshukuru Mungu kupitia maombi ya baba yetu kuhani. Mimi nimesumbuliwa na uvimbe kwa muda wa miaka 10.
Ndio.
Nilikuwa nina maumivu makali sana. Nimetapika sasa hivi na sioni tena maumivu. Amepona kabisa.
Na uvimbe umepotea.
Amina.
Oh.
Kwa nini makofi yako ni machache kwa Yesu Kristo?
Wewe, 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 wewe. Yes.
Yesu Kristo aliyeondoa uvimbe na matapishi yote, aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Yesu Oh. Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Baba, kuna muujiza hapa. Kuna kijana ambaye yuko hapa. Alikuwa ana miaka 6 akisumbuliwa na miguu.
Ndio.
Lakini baada ya kufika hapa, wakati ibada inaendelea, wakati maombi yanaendelea, uliposema kwamba kila mtu ashike mahali panauma, akashika miguu yake.
Ndio.
Baada ya hapo amefunguliwa, anasema miguu yake imekaa vizuri na anaweza kutembea vizuri.
Na anatembea vizuri. Hebu tembea, anaruka kabisa kijana.
Ay, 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 ay. Wewe piga mikono, chapa, chapa, chapa. Sema tayari.
Yesu Kristo aliyeponya miguu yako aondoe na matatizo yote yaliyosalia na yasirudi tena.
Yesu. Yes.
Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Kwa nini makofi yanakuwa machache?
Ongeza tena mikono mikubwa kwa Yesu. Hebu chapa, chapa, chapa. Wamama vigelegele.
Nasema kwa nini makofi yako yanakuwa machache?
Amina.
Kuna operation ya mwisho ambayo inataka kupita sasa hivi.
Yes.
Kama kuna chochote kilichosalia kwenye mwili wako, chochote ambacho hakisikii dawa, hakisikii maombi, sasa hivi kitasikia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Sasa hivi. Yes, yes.
Kama wameshindwa kusikia sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili.
Yes. Ndio Bwana. Yes, yes.
Kila jambo kama jiwe linasikia, kwa nini magonjwa yasisikie?
Ndio. Yes.
Kama jiwe linasikia, kwa nini maradhi yasisikie?
Ndio.
Kama jiwe linasikia, kwa nini matatizo yote sugu kwenye maisha yako yasisikie?
Yes. Ndio. Yes.
Ruka juu, sema leo lazima yasikie.
Leo lazima asikie.
Piga sauti, sema leo lazima yatasikia na kuniachilia.
Leo lazima atasikia na kuniachilia.
Nataka ushike mikono, ninyi mlioko hapa shikaneni tu mikono.
Yes.
Inua juu.
Ndio Bwana.
Inua juu mikono yote miwili.
Ndio Bwana.
Muda tu ndio haututoshi, lakini shuhuda ni nyingi sana.
Amina Baba.
Sema amen nyingine tena nzuri.
Amina.
Piga sauti, sema Bwana Yesu, kwa mamlaka yako na uweza wako, kila tatizo lililosalia kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, hivi sasa limalizike na kuniachia, liondoke na kuniachia, linipite Na kuniachia.
Bwana Yesu, kwa mamlaka yako na uweza wako, kila tatizo lililosalia kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, hivi sasa limalizike na kuniachia, liondoke na kuniachia,
Lipuka, sema Yesu Kristo, uliye Mungu mkuu na nuru halisi, ninakuomba unisaidie.
Yesu Kristo Unisaidie.
Tayari imekuwa. Mpe Yesu makofi mengi.
Ongeza tena makofi makubwa, chapa mikono, piga makofi
Mpe Yesu makofi mengi, makofi mengi.
Amina Baba.
Ninyi ambao mliokuwa hapa mbele mrudi tu kwenye viti vyenu.
Amen.
Tunashukuru kwa hatua ya kiimani ya kuja kumshuhudia Yesu.
Amen.
Kwa ujasiri na ule ujasiri uliowaleta hapa.
Ndio.
Yesu ameshatengeneza ushindi.
Yesu.
Na matatizo hayatarudi tena.
Yes.
Piga sauti, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Kwa nini unaitika taratibu? Sema imetokea tayari.
Imetokea tayari.
Nasema amina yako ni kidogo, embu lipuka sawa sawa pale mahala ulipo.
Amina.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina.